Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Mkosamali kama ifuatavyo. Kama ni jambo la kuwapongeza watu wa Kasulu, hili ni mojawapo. Ni jambo zuri sana. Mkaa unasababisha uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Mkaa ndio umesababisha ukataji wa miti ovyo. Matokeo yake ndio tunapata mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababisha mabadiliko ya mifumo ya hali ya hewa katika uso wa dunia, na ndio tunapata mafuriko na madhara mbalimbali. Kwa hiyo swala la msingi hapa, Mheshimiwa Spika, ningeshauri wananchi watumie nishati mbadala na haya majiko, naomba mnisikilize. Na haya,
Hapa tunajibu maswali, sio kesi, sio kwa tuko sokoni. Waziri, endelea kujibu swali.
Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie majibu.
Wewe endelea kumaliza.
Yako majiko yanauzwa shilingi 25,000 yanayotumia mkaa kidogo sana, ambayo unaweza ukauza jogoo wawili tu kanunua hilo jiko. Na bado kwa hesabu ambazo tumefanya sisi utafiti inaonyesha kwamba majiko ya gesi bado bei yake ni nafuu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Spika niendelee kusisitiza kwamba matumizi ya mkaa hatuya encourage kwa sababu yanaharibu vyanzo vya misitu.